Unawasikia wale ambao ni viongozi ambao tunaweza kusema ndio waweze kuinspire vijana, maneno wanayozungumza na maswali wanauliza kwa vijana wenzao, wanauliza hivi eti kwa mfano kama humu ndani ni vijana wangapi walijitokeza kwenda kujiandikisha ili waweze kupiga kura kwa mwaka wa 2019. Jambo hili kidogo kwa upande wangu mimi limenichukiza sana na sikulipenda, kwa sababu hatuwezi tukabaki sisi tena sisi kwa sisi, badala ya kuinspire vijana waweze tuambie kwamba ni, yani swali ambalo liulize kwamba ni vijana wangapi wameweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika mwaka 2019. Mtu anaenda kuwauliza ni vijana wangapi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi yani kama vijana wamewekwa tu kwa ajili eti wapo tu kwa ajili ya kupigia kura wengine au kuchagua viongozi wengine, wao hawafikiriwi hata kidogo. Hata sisi wenyewe na maana yake sasa kama vijana wale ambao walikuwa wanaongoza mjadala kwa vijana. Kwa ina maana yake ni kwamba hata wao wenyewe hawafikirii. Unaona kwamba vijana ndio pia wanastahili kwamba waende kuwania nafasi za uongozi ili waweze kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, waweze kutetea vipaumbele vyao. Badala yake tunaulizana ni vijana wangapi, tuangalie kama humu ni vijana wangapi ambao wamejitokeza kwenda kujiandikisha kuweza kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi mwaka huu. Sasa hilo swali hilo sikulipenda kwa sababu waliokuwa wanauliza hilo swali ni vijana ambao ilitakiwa waweze kuwahimiza vijana wenzao wajitokeze kwenda kugombea nafasi mbalimbali ili waweze kuingia kwenye vyombo vya maamuzi kwa ajili ya kutetea vipaumbele vyao.